Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri neno watu wasikie, mkiwabatiza kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho, mkiwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi siku zote, hata mwisho wa dahari utapofika. Ni agizo. Enendeni.
Rafiki na ndugu katika Kristo, habari za muda huu, nipende kuchukua fursa hii tena asubuhi ya leo kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Na muda huu tuna somo ambalo tutakwenda kulitafakari, somo linalosema mambo matano yanayokusaidia kukua katika maisha yako ya kiroho. Maisha yako ya kiroho. Mambo matano yanayoweza kukuzuia kukua au yanayoweza kukusaidia kukua katika maisha yako ya kiroho. Na mambo haya matano tutayaangalia kwa kukiangalia kisa cha mtu mmoja anayeitwa Petro ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu. Tuombe tunapokwenda kuanza somo letu. Baba wa mbinguni na Mungu wetu uliye mkuu sana, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kukushukuru tena kwa kutubariki na kutulinda na kutuongoza, na umetupatia tena fursa ya kutafakari neno la Mungu. Namwombea msikilizaji na mtazamaji anayetazama hubiri hili ukambariki, na mimi pia ukanibariki kwa nitumie kama chombo kunena naye, kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 17, maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanasema: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Yesu akawaambia, nanyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Wanafunzi waliulizwa na Yesu Kristo kwamba wanapopita huko mitaani huwa watu wa huko wanasema Yesu ni nani? Na wakampa majibu. Wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine mmojawapo wa manabii au Yeremia. Lakini basi mtu mmoja anaitwa Simoni Petro, yeye alipoulizwa na Yesu kwamba sasa ninyi wanafunzi wangu ambao nimekaa na ninyi kwa muda wote huu wa utume ambao nimekuwa nikifanya, sasa mnadhani ya kwamba mimi ni nani? Ndipo Simoni Yona au Simoni Bar-yona ambaye anajulikana kama Petro akajibu akasema, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Swali linaweza likaja kwangu na kwako ya kwamba Yesu angekuwepo leo angeuliza watu wanasemaje kuhusiana na wewe. Wewe unamtambuaje Yesu ni nani hasa? Lakini vipi swali hili likiwa ni kwa upande wako wewe mwenyewe, si mambo mengine kama hayo? Vipi kuhusiana na mwenendo wako? Wewe unamtambua Yesu kama ni nani? Watu wanakunena wewe ni nani kwa kadri wanavyokutamka. Lakini katika maisha ya Ukristo kuna wakati tulitamka kama Petro pia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini je, bado tunaendelea kutamka hivyo leo? Au kuna mahali ambapo tumemkana? Na ni kwa nini tumefikia hatua hiyo? Somo letu la leo litakwenda kujibu swali hilo kwamba ni kwa nini watu wanafikia hatua ya kukua zaidi au wengine kudumaa katika maisha yao ya Ukristo.
Na hivyo basi tulitazame hili jibu la Petro kwa umakini mkubwa sana, na tulitazame katika maisha yetu ya Kikristo kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu hapa ndipo ambapo wengi wanajikwaa au wengi wanakuwa kutokana na namna wanavyoendelea kushikilia msimamo wao. Na hivyo basi tukitazame kitabu cha Marko sura ya 14 na tutapitia mafungu kadha wa kadha kuanzia aya ya 26. Tutakuwa tunaruka baadhi ya mafungu, lakini tutajifunza mambo matano yanayoweza kutusaidia kukua au kudumaa katika maisha yetu ya Kikristo, na ambayo pengine yalisababisha huyu anaitwa Simoni Petro baadaye, licha ya kwamba kwa wakati ule alitamka kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, baadaye aliweza kumkana. Jambo la kwanza katika kile kitabu cha Marko sura ya 14 aya ya 26 hadi ya 31, maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanasema, nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Hii ilikuwa ni mara baada ya ile meza ya Bwana ambao walishiriki pamoja na Yesu ule usiku wa Alhamisi. Yesu akawaambia, mtakunguwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama una Biblia yako hapo, hilo neno imeandikwa lipigie mstari katika Biblia yako, maana ni neno la msingi ambalo tunakwenda kulitafakari. Yesu anasema mtakunguazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Aya 28, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, hata wajapokunguwazwa wote, lakini sio mimi. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe leo usiku huu kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Aya 31, naye akazidi sana kusema, ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe. Na wote wakasema vile vile. Hatua ya kwanza ya anguko la Petro au ya Ukristo wa mtu yeyote iko katika mafungu haya. Yesu ananukuu imeandikwa kuthibitisha ya kwamba anachokisema ni kile ambacho Mungu anataka au kitakuja kutokea. Lakini basi mtu mmoja anaitwa Petro anaweka msimamo wake binafsi na anasema, wajapokunguwazwa wote, lakini sio mimi. Hatari kubwa ya maisha ya kiroho iko katika kutegemea msimamo wako binafsi badala ya kutegemea maandiko matakatifu. Yesu ananukuu imeandikwa, lakini Petro anaweka msimamo wake binafsi kwamba hata kama imeandikwa namna gani, ila msimamo wake ni kwamba hatamkana. Rafiki unayenitazama na kunisikiliza katika muda huu, ninakupa shauri kwamba maisha ya kiroho ili yaweze kujengeka vizuri yanahitaji kujikita katika maandiko matakatifu, kutegemea maandiko matakatifu badala ya falsafa, badala ya mawazo, badala na fikra. Maandiko matakatifu, Biblia, ndicho kiini pekee cha maisha na kanuni ya maisha ya Mkristo. Ukitaka kuwa mtu wa imani, ishi kwa imeandikwa. Kuna hatari ya kuwa na msimamo binafsi. Hapa Yesu anathibitisha kuwa imeandikwa, lakini Petro anaweka msimamo wake binafsi, na hatimaye tatizo kubwa linakuja ya kwamba baadaye anamkana. Hatua ya kwanza ya kumkana Yesu imejengwa katika kutegemea akili zetu na mawazo yetu badala ya kutegemea maandiko matakatifu. Sababu ya pili au jambo la pili, katika Marko sura ya 14 aya ya 32 hadi 37, maandiko matakatifu yanasema, kisha wakaja mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Kaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Aya ya 37, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Ukuweza kukesha saa moja? Unajua waliwachukua watatu, Yakobo, Petro na Yohana.
Yesu yuko katika wakati mgumu, saa ya mwisho kabla ya kuiacha dunia na kuingia katika sulubu ya pale msalabani. Na anaamua kuwachukua hawa wanafunzi wake wapendwa na kwenda nao katika maombi. Lakini nadhani lengo kubwa lilikuwa ni kumsaidia Petro, kwa sababu hatua ya kwanza ya kukataa maandiko ameshaiona, na anaamua kumpeleka katika hatua ya pili sasa. Na hatua ya pili inaitwa kulala wakati wa maombi. Kulala wakati wa maombi. Hatua ya kwanza inakuwa ni kukataa maandiko, kwamba ni jambo la kwanza la anguko au kutegemea maandiko ili kuweza kukua. Lakini wakati wa maombi ni jambo la pili ambalo linaweza likakuimarisha katika maisha yako ya kiroho au likasababisha uanguke kama utalizingatia. Kwa hiyo hapa Petro, Yesu anapotoka kwenye maombi katika bustani ya Gethsemane, anamkuta wote watatu wamelala, lakini anamuuliza Petro, kwa nini? Ni kwa sababu Petro ndiye aliyeanzisha hoja kule juu ya kwamba wajapokungwaza wote lakini sio mimi. Kwa hiyo Yesu anamuonyesha ya kwamba kama umekataa maandiko na unalala wakati wa maombi, na unawezaje kusimama kuitetea imani katikati ya changamoto kama hizi? Nami nakwambia msikilizaji na mtazamaji ya kwamba maisha yetu yanategemea pia maombi. Mbali na kutegemea imeandikwa, lakini pia hiyo imeandikwa wakati fulani inahitaji tuweze kuwa ni watu wa maombi, ili huyu Mungu tunayemuomba atusaidie kuyaelewa. Roho Mtakatifu aliyewezesha waandishi wa Biblia kuandika atusaidie kuyaelewa hayo maandiko na hatimaye tuweze kuishi vizuri. Changamoto yetu kubwa sana ni watu wanaoomba. Mtu mmoja ambaye hajulikani aliwahi kuandika akasema, hitaji kuu la kanisa leo si watu wanaoamini juu ya kuomba, wala si watu wanaosema sana kuhusu maombi, bali ni watu wanaoomba. Kuna watu wanaamini sana kuhusu maombi, kuna watu wanasema sana kuhusu maombi, lakini hawaombi. Hitaji kuu la kanisa ni watu wanaoomba. Habari za maombi katika nyumba zetu zikoje? Ibada za asubuhi na jioni zikoje hapo nyumbani kwako rafiki? Vipi katika kazi zako? Vile vipindi vya maombi kanisani wewe unavihudhuria? Majuma ya maombi yanachukua sehemu gani katika maisha yetu? Iwapo tunahitaji kukua na kuwa na msimamo mzuri sana katika maisha yetu ya Kikristo, tunahitaji kuwa ni watu wa maombi. Kuheshimu muda wa maombi, maombi yako binafsi, maombi ya jumuiya, yote ni ya muhimu sana katika maisha yako. Na hivyo zingatia sana swala la maombi. Jambo la tatu au sababu ya tatu ya mtu kukua au kutokukua kiroho ni kuwa karibu na Yesu au kuwa mbali naye. Kwa nini Petro alimkana Yesu? Na kwa nini Mkristo anaweza kaikana imani au akakua katika imani? Inategemea namna alivyo karibu au alivyo mbali na Yesu. Katika Marko sura ya 14 na aya ya 54a, maandiko yanasema, naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa la kuhani mkuu. Petro alikuwa karibu na Yesu mwanzoni, lakini kwa kadri alivyoanza kujitegemea, akaanza kuyaacha maandiko, akalala wakati wa maombi. Jambo la tatu linaloonyesha akaanza kutembea mbali na Yesu linakuja automatically. Kwa lugha rahisi, Mkristo yeyote ambaye si mtu wa kusoma maandiko, si mtu wa maombi, automatically anatembea mbali na Yesu. Mara nyingi tunakuwa mbali na Yesu kutokana na kutokufuata kanuni ya maandiko au kuwa watu wa maombi. Yesu yupo mbali wa mita kama 100 na Petro yuko mbali sana. Unaonaje mahusiano yako na Yesu katika namna unavyoshiriki shughuli za kikanisa? Namna unavyoshughulika kulingana na karama na talanta ambazo Mungu alikujalia. Inawezekana ni kwa sababu wewe umekuwa mbali na Yesu kwa sababu haushiriki katika programu za uimbaji ndani ya kanisa pamoja na mambo mengine yanayohusiana na kanisa na Yesu mwenyewe. Hivyo katika wasaa huu ninakualika rafiki, uwe karibu na Yesu. Namna ya kuwa karibu na Yesu ni kuwa mtu wa maandiko na kuwa mtu wa maombi. Sababu ya nne kwa nini Petro alimkana Yesu ni kwamba katika Marko sura ile ya 14 na ile fungu la 54b pale tulipoishia, anasema Petro akawa ameketi pamoja na watumishi anakoka moto mwangani. Kuketi na watumishi kunaweza kukusababisha kukua kiroho au kupotea. Inategemea ni watumishi wa namna gani. Lakini watumishi wao ambao Petro alikuwa ameketi nao katika fungu la 65 Marko 14, anasema hao watumishi wengine wakawa wanamtemea Yesu mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Watumishi ambao Petro alikuwa ameketi nao ni wale ambao walikuwa wanamtemea Yesu mate. Nikuulize rafiki, marafiki zako ni wa namna gani? Marafiki zako wanategemea pia mwenendo wako, kwa sababu mara nyingi tunachagua wale ambao wanaendana na sisi jinsi tulivyo. Marafiki wanaweza wakakupoteza katika maisha ya kiroho au wakakuimarisha, kutegemea na aina ya marafiki unaowachagua. Petro alichagua kuketi na watumishi ambao kazi yao ilikuwa ni kumtemea Yesu mate na kumpiga makofi. Na unadhani wakati hao watumishi wanampiga Yesu makonde na kumtemea mate, Petro alikuwa anafanya nini? Inawezekana alikuwa anatema mate hata kama hayamfikii, ili kuonyesha kwamba anawaunga mkono katika kile wanachokifanya. Maana huwezi kuwa rafiki wa mtu ambaye anafanya kitu ambacho wewe huwezi kukiunga mkono. Kwa marafiki zako, rafiki wakawa ni wale wanaomcha Mungu, wanaompenda Mungu, wale wanaoshiriki katika kusoma maandiko matakatifu, wale wanaoshiriki katika maombi, wanaoshiriki katika kazi za kanisa pamoja na Yesu. Hao ndio watakao kuimarisha wewe kiroho. Lakini endapo marafiki zako ni wale wa vijiweni, ni wale ambao wanasema imani yako kinyume na mapenzi ya Mungu, elewa ya kwamba mwenendo wako taratibu, lakini kwa uhakika utaanza kuporomoka. Na hivyo ninakualika ya kwamba uwe na busara na umuombe Mungu sana kukusaidia kuwa na marafiki ambao watakuwa ni msaada kwako. Marafiki zako wawe ni wale wanaomcha Mungu. Usipende kuwa na urafiki na watu ambao wanampiga Yesu makonde. Wapende watu wote, lakini katika kuchagua marafiki wa kiume au wa kike, hakikisha unachagua wanaomcha Mungu, wanaotembea kwa usahihi katika njia ya Bwana, kwa sababu rafiki ni zaidi ya mtu wa kawaida, maana unamwambia siri zako, siri za maisha yako. Hivyo chagua kwa usahihi rafiki, kwa sababu ukikosea hapa unakuwa umekosea maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili yanategemea aina ya marafiki ulionayo. Si kila mtu anaweza akaingia katika maisha yako. Chagua kwa usahihi na Mungu aweze kukusaidia. Sababu ya tano na ya mwisho katika somo letu la leo ni kwamba ukisha kuwa ni mtu ambaye unakataa au sio mtu wa maandiko, unalala wakati wa maombi. Lakini tumeona sababu ya tatu ambayo ni kuwa mbali na Yesu, na sababu ya nne ya kuketi na watumishi. Elewa sababu ya tano inaweza ikaja automatically, ambayo inasema ni kumkana Yesu wazi. Hebu tuangalie Petro alifikaje hapa. Katika Marko sura ya 14 aya 66 hadi ya 71, na Petro alikuwa chini bewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikoka moto, akamkazia macho akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo hakawika. Na yule kijakazi aliyemwona tena akaanza tena kuwaambia waliosimama, huyu ni mmoja wao. Akakana tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika huu mmoja wao, kwa sababu huu Mgalilaya. Akaanza kulaani na kuwapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Petro mbele ya vijakazi anamkana Yesu. Na ni Petro huyu huyu ambaye wakati wa kuja kumkamata Yesu alimkata sikio askari mmojawapo. Lakini mbele ya vijakazi hapa, kwa sababu ya hatua nne zilizotangulia za kukana maandiko, za kulala wakati wa maombi, za kutembea mbali na Yesu na za kuketi na watumishi, anamkana Yesu wazi wazi. Na kuna vitu vya kufurahisha katika mafungo haya. Moja, Petro anaambiwa, wewe Bwana ulikuwa ni mmoja wao. Petro anasema sisikii. Sasa kama usikii Petro, unajibuje sala ambalo hujasikia? Lakini anakana. Ambayo tumesoma katika Mathayo, Yesu anamuuliza nanyi mwaninena kuwa ni nani? Na Petro anajibu kwa ujasiri anasema, Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mbele ya vijakazi hapa Petro anamkana Yesu. Unafikiri dhambi itakayokuangusha ni dhambi kubwa? Dhambi tu ndogo ndogo hizi ambazo ni kwa sababu hatukujiwekea kinga juu ya mambo yaliyotangulia, kuna hatari ya kuanguka. Starehe ya nusu saa tu inakufanya usaliti ndoa yako. Mambo madogo madogo ya lifti za mabodaboda, wanafunzi wengi wanajikuta ya kwamba wanaweza kutoa uchi wao kwa watu ambao sio sahihi. Mambo madogo madogo ndiyo ambayo yanasababisha watu waweze kuanguka katika dhambi, waweze kumkana Yesu. Mambo madogo, lakini ni kwa sababu ya kuwazingatia mambo ambayo tumeanza kuyachambua hapo juu. Lakini wewe unafahamika kama nani? Hapo shuleni, hapo chuoni, hapo kazini kwako, pale shambani, kule kijijini, watu wanakufahamu wewe kama ni nani? Hapa Petro anasema hata mwenendo wake unaonyesha kwamba wewe ni Mgalilaya. Yetu watu wanamuona hata katika namna anavyozungumza, watu wanajua kwamba Petro alikuwa pamoja na Yesu. Petro anasema hapa kwa usahihi ya kwamba hamjui, na usifikiri kwamba lilikuwa ni jambo dogo sana. Wayahudi wanapotaka kukana, ananyosha mkono wake wa kulia juu, anasema huyu mtu anayeitwa Yesu simjui na alaaniwe. Haikuwa jambo dogo, lilikuwa jambo kubwa sana ambalo Petro alilifanya, na analifanya mbele ya vijakazi. Lakini inathibitisha kuwa yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Mwanzoni alitembea vizuri na Yesu. Kwa nini alifikia hatua hii? Ni kwa sababu ya kutokuzingatia haya mambo ambayo tumekwisha kuiangalia hapo juu. Hata wewe sio mtu sahihi kama hautakuwa unazingatia haya. Hebu labda nikupe kisa kimoja sana ambacho kiliwahi kusimuliwa na mchungaji kuhusiana na watu wanaoitwa Wamakonde. Wamakonde walikuwa ni watu maarufu sana enzi za zamani, miaka ya 70 katika jiji la Dar es Salaam. Ndio ambao walikuwa wanashikilia hizi kazi za ulinzi ambazo siku hizi zimechukuliwa sana sana na Wamasai. Na walikuwa wanaishi katika eneo moja la Msasani kule jijini Dar es Salaam. Lakini basi wakati fulani wakaleta vurugu sana pale mjini na ikalazimika vyombo vya usalama viende pale kuweza kuhakikisha ya kwamba vinawaweka ndani na kuwaweka chini ya ulinzi. Basi wale askari wakawa wameelekea katika eneo lile la Msasani kwa ajili ya kuwakamata hawa Wamakonde, na walipofika wanaangalia yule mwenye chale, wanamweka kwenye karandinga, wanamwangalia yeyote, wakiona wamwelewi wanamuuliza sigara spoti, akisema chigara chipoti, wanamweka kwenye karandinga. Sasa palikuwepo na mzee mmoja wa makamo, yeye akaona kwa nini kila anayesema sigara spoti anaweka ndani ya karandinga, akaamua kunyamaza kimya. Na askari walipofika pale wakataka wafanye kila anacho, wakamwambia sema sigara spoti, akagoma. Jaribu kufanya hivi na vile, akawa amegoma. Lakini mwisho yule mzee alipoona hawa askari wanamsumbua sana, akasema chichemi. Sasa yeye na chichemi yake akajikuta ndani ya karandinga. Kisa hiki kinatufundisha ya kuwa watu wanatujua sisi ni watu wa namna gani. Unapoitwa Mwadventista Msabato, watu wanajua mienendo ya Waadventista wa Sabato ni watu wa namna gani. Lakini basi wakati fulani hivi tunaulizwa, hivi na wewe unafanya 1 2 3, mbona imani yako haikutaki uweze kufanya hivi? Unaanza kujitetea. Hatuna sababu ya kujitetea, bali tufanye kile ambacho kinapaswa kufanyika. Petro alimkana Yesu kwa sababu ya mambo ambayo nimekwisha kuyataja. Hatimaye Petro aliweza kumkana Yesu wazi wazi kwa kutokuweza kuzingatia, tena mbele ya watu dhaifu kabisa, vijakazi. Na mwanaume kama Petro akamkana Yesu tena kwa laana na kiapo. Jiulize, ni mambo gani yanakufanya umkane Yesu? Mambo yanayokufanya umkane Yesu ni namna gani? Lakini haijalishi pia katika somo hili umefika katika hatua ya ngapi ya kumkana Yesu. Uzuri ni kuu kwamba Petro pamoja na Yuda wote walimkana Yesu. Lakini tofauti ya Petro na Yuda inapatikana katika Marko sura ya 14 na aya ya 72, anaposema, na mara jogoo akawika mara ya pili, na Petro Akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiria hili akalia. Kilio cha Petro kilimaanisha toba, kilimaanisha kutubu. Na mimi nataka nikutie moyo rafiki yangu naye nitazama na unanisikiliza, ya kwamba haijalishi umefika katika hatua ya ngapi, bado una uwezo wa kuanza upya na hatimaye ukatengeneza maisha yako ya kiroho kuwa mazuri kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Na Bwana aendelee kukusaidia na Bwana aendelee kukubariki. Kulingana kulia kulimaanisha toba ya Petro. Na kweli, lakini Petro akuonana na Yesu mara baada ya tukio hili la kumkana. Japo alimwomba Mungu, na wakati fulani hivi tunamwomba Mungu atusamee dhambi na makosa, lakini bado kuna hatia inayoendelea kula mioyo yetu. Nataka nikwambie na nikutie moyo ya kwamba kama ulitubu dhambi, uwe na uhakika ya kwamba umesamehewa. Hizo hatia zote ambazo unaona zinakuja katika maisha yako, huyo ni mwovu, hataki ujue kama ulisamehewa. Na kwa sababu hivyo Petro naye alikuwa na hali kama hiyo ya kwako unayoipitia, ile hali ya kuhisi ya kwamba ni kweli nimeomba msamaha, lakini mbona kama najihisi kukosa amani. Na Petro alikuwa na hali kama hiyo, na ndio maana Petro alikuwa ameamua sasa kurudi katika kazi yake ya zamani ya kuvua samaki, wakati Yesu alikwisha kumtoa kule na kumwambia kwamba atakuwa mvuvi wa watu. Inawezekana unataka kurudi tena katika kazi zako mbaya zile ambazo uliziacha wakati ulipomwamini Yesu. Wasaa huu nataka nikutie nguvu rafiki, na kukuomba ya kwamba Bwana bado anakupenda. Na kwa sababu anakupenda na umepata fursa ya kutazama na kusikiliza hubiri hili, hebu nikakutie moyo ya kwamba unaweza kuanza sasa kurudi kwa Bwana na hatimaye ukasonga mbele katika maisha yako ya kiroho. Inawezekana unataka kurudi huko, lakini Bwana anakutia moyo. Yesu alipojua hili, anasema jambo fulani wakati alipokuwa amekwenda msalabani na hatimaye akasulubiwa na kufufuka siku ile ya tatu. Katika Marko sura ya 16 na aya ya 7 anaandika maneno haya. Wakati alipokutana na wale wanafunzi ambao walikwenda kumwangalia kule kaburini, akakutana nao, akawapatia agizo hili akisema, lakini nenda zenu mkawaambie wanafunzi wake. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Huyu ni malaika alikuwa anamwambia. Na Petro, nenda, hebu sikiliza kwa makini rafiki. Nendeni zenu mkawaambie wanafunzi na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Swali ni hili. Hivi Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Inawezekana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na zote tunajua kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini huyu malaika anapoambia wanafunzi wake anawaambia nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro? Anamtaja specific Petro hapa kwa sababu kumbuka Petro alishajiondoa katika wanafunzi wa Yesu na amerudi sasa katika kuvua samaki. Kwa hiyo bado Yesu anaweza akakutaja jina lako. Na unaweza ukaondoa jina la Petro ukaweka jina la kwako kwamba nendeni kwa wanafunzi wake na mjuni, na wewe ukaweka jina lako, kwa sababu bado haijalishi ni kwamba umeenda mbali kiasi gani, bado Mungu anakupenda. Zingatia kauli ya kuwaambia wanafunzi wake na Petro. Je, kauli hii ina maana kuwa Petro sio mwanafunzi wa Yesu? Ukweli ni kwamba ilikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Nimewahi kusikia story fulani, mtu anakuambia kumetokea ajali ya watu 6 wana Masai wawili, kana kwamba Wamasai sio watu. Lakini kinachotaka kufundishwa hapa ni kwamba bado Petro alikuwa ana uthamani mkubwa sana katika maisha na wanafunzi wake kwa Yesu. Inawezekana maneno haya unaambiwa wewe unajihisi kutokufaa kwa kazi ya Mungu, lakini nataka nikutie moyo na nikuondoe shaka ya kwamba Yesu ametangulia mbinguni kuandaa makao kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hatuna sababu ya kupotea katika ulimwengu huu na katika dunia hii ambayo mwovu ameikamata kwa vishawishi vya namna mbalimbali. Na hivyo basi nakutia moyo na nakuombea ya kwamba una uwezo wa kuanza sasa kumtegemea Mungu kwa kuzingatia haya mambo matano ambayo sasa nataka nikakukumbushe kwa ufupi. Nasema jambo la kwanza, ili uweze kukua kiroho na usimkane Kristo, uwe ni mtu wa maandiko na hacha misimamo binafsi. Jambo la pili, uwe ni mtu wa maombi ya kwako binafsi na maombi ya jumuiya, usiache. Lakini tembea karibu na Yesu, mahali ambapo kuna miradi ya Yesu, kuna programu zinazomhusu Yesu na kanisa lake, hapo ndipo mahali pako pa wewe kuweza kutembea.
Lakini pia usiketi na maadui wa Yesu, usiketi na watumishi ambao kazi yao ni kumsema Yesu vibaya, ni kuwasema watumishi wa Mungu vibaya pamoja na familia zao. Keti na wale wenye mtazamo chanya juu ya kazi ya Mungu pamoja na mambo yanayoendelea ya Yesu pamoja na kanisa lake. Lakini namba tano, usimkane Yesu katika maneno na mwenendo wako wa kila siku pale kazini, shuleni, chuoni, mahali popote pale ambapo unafanya kazi, usimkane Yesu. Enenda kwa kadiri ambavyo, haijalishi ni nani anakuona, kumbuka yuko Mungu mbinguni anayejua yaliyopo, yajayo, na anayejua sirini ziwe za gizani au za mwangani. Huyo ndiye akumheshimu sana kuliko macho ya watu. Hivyo ishi kwa kumtegemea yeye na Bwana atakubariki. Katika wasaa huu ninatamani niombe kwa ajili yako, na ili somo likakutia nguvu na kukubariki na kukusogeza karibu zaidi na Yesu unapoandaliwa kwa ajili ya ufalme wake. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu na Bwana akusaidie katika jina lake Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya somo hili makini linalotutia nguvu na hatimaye kuona ni kwa namna gani tunavyoweza kuishi maisha yanayokupendeza wewe na kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu na sisi ni viumbe wako. Dhambi imekuwa ikituathiri na kukatisha tamaa kwa namna nyingi sana. Tumejikuta tukiukana wewe, tumejikuta sio watu tunaopenda kusoma maandiko, sio watu wa maombi, hatujakaribia katika kuifanya kazi yako, na wakati fulani tumeketi pamoja na watu ambao ni wabaya au kukukana katika mienendo na maneno yetu ya kila siku. Tunaomba msamaha, tunalia na kujuta kama alivyojuta mtumishi wako Petro, na hatimaye ukamsamehe akasonga mbele kwa imani na kutangaza kazi yako. Tunajiweka mikononi mwako, ukatuumbe upya tena na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika jina lake Yesu, amina. Bwana akubariki sana.
Kila mmoja ana wito wa kufanya kazi ya Bwana. Acha kulala wewe usingizi.